Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Hussein Nyika amesema klabu hiyo haikupewa mchezaji wa bure na Singida United. Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya Yanga jijini Dar es Salaam, Nyika amesema wachezaji Deus Kaseke na Feisal Salum walisajiliwa kihalali kwa kutumia fedha za Yanga. Nyika amesema Yanga ilinunua mkataba wa mwaka mmoja Deus Kaseke kwa kumlipa fedha za usajili ambazo hazikuwa zimelipwa na Singida United. Pia Nyika amesema Fei Toto alisajiliwa kihalali na Yanga walikutana na Singida United kiungwana ili kupata maridhiano baada ya klabu hiyo nayo kutangaza imemsajili. Lakini Nyika amesisitiza Yanga ilitoa fedha za kumnunua mchezaji huyo, hivyo sio kweli kwamba amepewa na Singida United kwa hisani ya rais wa klabu hiyo Mwigulu Nchemba. Kuhusu beki Elisha Muloiwa, Nyika amesema Yanga ilikataa kumsajili mchezaji huyo baada ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kutoridhishwa na kiwango chake. Baada ya Hussein Nyika kufunguka hayo, naye mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga aliamua kufunguka na kueleza mambo yalivyokuwa.
Jina naitwa Festo Richard Sanga, ni mkurugenzi wa klabu ya Singida United. Napenda kutolea ufafanuzi kuhusu jambo ambalo limejitokeza leo kwenye vyombo vya habari ambalo limezungumza na kiongozi na kutoka Yanga, kwa maana anatajwa kwamba ni mwenyekiti wa usajili wa Yanga, kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga ambao wametokea Singida United si kwa hisani wala si kwa kupewa, ila wamesajiliwa kutokana na fedha zao. Hili ni jambo ambalo limenishtua na inanishangaza kwa sababu umma wa Tanzania na mashabiki wa mpira nchini wanatambua kwamba Yanga amesaidiwa mchezaji Feisal Toto na fedha zake wanazo, hawaja kama sehemu ya mchango wa Mheshimiwa Mwigulu kwenye timu ya Yanga ambaye yeye ajinasibu kwamba ni mdau wa hiyo timu. Kwa hiyo aliamua kuwasaidia mchezaji na kuwapa hizo fedha baada ya Feisal Toto kusajiliwa Singida United kiuhalali kabisa. Sasa mchezaji kiongozi wa Yanga anavyojitokeza kwamba mchezaji hawajapewa ni jambo ambalo linatushtukiza kwa sababu Yanga wenyewe alijitokeza mbele ya vyombo vya habari ki official kabisa pale pale ofisini kwao wakikiri kuhusu hili kwamba amepewa mchezaji na Singida United, na wakikiri kwamba wamempokea mchezaji huyo na wamemalizana na Singida United kwa maana mchezaji huyo atatumikia Yanga. Kwa hiyo wamempokea vizuri na wanashukuru uongozi wa Singida United kwa kile ambacho umewasaidia. Lakini mchezaji Deus Kaseke ambaye kimsingi alikuwa na mkataba wa miaka 2 ndani ya Singida United, lakini Yanga walizungumza na Mheshimiwa Mwigulu kumuomba mchezaji huyo kwamba awasaidie kwenye michuano ya shirikisho ambayo inaendelea, na ndio maana baada ya kusajiliwa mapema tu Yanga wakafanya taratibu zake ili aweze kucheza kwenye mechi ambazo zinafuata za shirikisho na Kaseke atacheza. Mchezaji huyo Kaseke alikuwa na mkataba wa miaka 2 na ametumikia mkataba wa mwaka mmoja. Na wanavyokiri, anavyosema huyo kiongozi kwamba amemnunua mchezaji Kaseke kutoka Singida United. Ni jambo la fedhea na la uongo la uzushi kwa sababu atoe vielelezo ya kwamba alimnunua mchezaji huyo kwa shilingi ngapi na kwa gharama gani kutoka Singida United. Sinachotambua kwamba mchezaji huyo walimuomba na amepewa kwa hisani ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Lakini mchezaji mwingine ni Elisha Muloiwa ambaye wao wanasema kocha amesema hana kiwango cha kuchezea Yanga. Ni uongo na ni uzushi. Ni katika harakati za kudanganya danganya tu watu, lakini kwamba Yanga alimwomba Elisha Muloiwa baada ya kuona kwamba hawana uhakika wa kumpata beki wao tegemeo Kevin Yondan. Mkumbuke kabisa wa Tanzania na mashabiki wa mpira, Kevin Yondan ameenda kusajiliwa takriban saa 4 na dakika 45 usiku pale Yanga. Baada ya kumsajili Kevin Yondan usiku huo ndipo walivyobadilisha msimamo wa kuachana na Elisha Muloiwa. Lakini tofauti na hapo Elisha Muloiwa alikuwa ameshatua tayari Jangwani, lakini baada ya kupata sahihi ya Kevin Yondan wakaamua kuachana na Elisha Muloiwa. Lakini si kwamba Elisha Muloiwa hana kiwango. Elisha Muloiwa ni mchezaji shupavu, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu, amecheza michuano mikubwa ya Afrika ni mwaka 2017 akiwa timu ya taifa ya Zimbabwe. Kimsingi ni mchezaji ambaye ni level kubwa ambayo kwa Yanga hawezi kuleta dharau za kwamba mchezaji huyu hawezi kuwa na kiwango cha kuichezea hiyo timu. Kwa haya ambayo yanaendelea, mimi nasema tu Yanga watambue kwamba inawezekana ndani ya Singida United wana urafiki na mtu mmoja tu, lakini we are not or never a friend of Young Africa. Sisi kama Singida United tunachoamini kwamba tupo kwenye mpira kwa ajili ya ushindani. Tuko kwenye mpira kwa ajili ya kupambana, na Young Africa ni moja kati ya opponents wetu. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia, kile ambacho kimetokea mwaka jana inawezekana ikatokea mara mbili zaidi mwaka huu. Lakini kimsingi kwamba Elisha Muloiwa hana uwezo wa kupambana na kucheza Yanga, basi kama hana uwezo watakutana naye uwanjani. Lakini kimsingi Yanga wamepokea wachezaji kutoka kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mchezaji Feisal Toto, mchezaji Deus Kaseke kwa hisani na kama mchango wake kwa hiyo timu ya Yanga. Lakini kimsingi hilo ndilo ambalo lifahamike kwa mashabiki wa Tanzania wa mpira. Huyo ambaye ni kiongozi wa Yanga kwa utashi wake binafsi, si utashi wa Yanga, mimi naamini ni utashi wa kiongozi binafsi, ama kwa yale ambayo yanaendelea ndani ya Yanga, anaamua kujinasua kwenye mitego ya usajili wa Yanga kwa sababu wamekuwa na usajili ambao si mpana. Anaamini kwamba ametumia fedha za Yanga, lakini sisi tunachokisema wamechukua wachezaji hao, hawajawanunua, wamepewa hisani.
Kiongozi wa Yanga asidanganye Watanzania. Watanzania wameshuhudia wachezaji wao wakielekea Yanga kwa barua na maandishi kutoka Singida United. Sisi kama Singida tunajiandaa kwa ajili ya msimu ujao na tunaamini msimu ujao tutakuwa vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.